Ikitokea paka amekuja nyumbani kwako na akalazimisha kuishi hapo, hujamfuga. Kuna wale paka wengine unakuta anapita tu, anapita labda anatafuta chakula anaondoka, lakini kuna yule ambaye anakuja anakatalia hapo kwako. Hiyo ni ujumbe kutoka katika universe, na itategemea na aina na rangi ya paka, kwa sababu paka wana rangi. Leo nitakuelekeza jinsi ya kuangalia paka aliyekuja akakatalia nyumbani kwako, na usimfukuze. Kama akija akatalia pale, mwache akae, kama hana madhara, labda hali vifaranga vyako ama haibi mboga, yani hana madhara, amekuja tu akatalia pale na paka mkubwa, basi hiyo ni ujumbe kutoka katika universe. Inawezekana kuna shida katika ardhi yako, katika nyumba yako, na yule paka amekuja pale katumwa na universe kuja kusuluhisha. Kumbuka hawa ni viumbe hawaongei, lakini wanaelewa kila kitu. Kwa mimi ambaye nimewahi kufuga mbwa, mbwa wanajua kila kitu. Kama kutatokea msiba, mbwa anajua. Kama kutatokea majanga, mbwa anajua. Kama kuna hatari, mbwa anajua. Nimewahi kufundisha video ya ishara za mbwa, unaona? Na mara nyingi watu wanaofuga mbwa wengi huwa wanavuta nyota ya utajiri. Lakini leo nitaongelea habari ya paka. Karibu sana mtazamaji wangu, naitwa Tabibu Lois, naamini katika sheria ya nguvu za asili na ulimwengu. Sasa ikitokea paka kaja nyumbani kwako akakatalia pale, na sio lazima aingie ndani, anaweza kaa nje tu, hata nje ya nyumba au kwenye fence, wakati mwingine anakaa pale. Hizi ni dalili zifuatazo. Kwa mfano, ikitokea kaja paka mweusi, paka mweusi maana yake nyumba yako haina ulinzi. Pengine universe imemwagiza kwamba nenda kaweke ulinzi pale, kwa sababu kawaida ya paka huwa ananyonya nguvu mbaya. Unaona, ananyonya nguvu mbaya, aidha uchawi ama kitu chochote. Ukiona paka mweusi, jua nyumba yako ina ulinzi mkubwa na hakuna kitu chochote mtu atakuja kukufanyia hapo katika hiyo nyumba. Maanake ni kwamba hakutakuwa na jambazi ataingia pale, hakutakuwa na uchawi, hakutakuwa na kitu chochote. Paka akija akakatalia pale, umejaribu kumfukuza kwa maana ameshindikana, anarudi, mwache. Kama hana madhara yote na yeye mwache. Paka mwingine ni paka mweupe. Kitokea kaja paka mweupe akakatalia nyumbani kwako, hataki kuondoka na hujawahi kumfuga. Paka mweupe ni ishara ya amani. Nyumba inahitaji amani. Kwa hiyo paka yule anakuja kuleta amani, katumwa na universe. Unaona? Kwa hiyo kama hana madhara yoyote, haibi mboga, hafanyi fujo kwa mifugo yako, muache. Muache aishi hapo. Ikiwezekana unampa na chakula, mpe, mrushie kidogo au mtengee kibakuli. Unaona? Paka mweupe ni ishara ya amani, kwamba nyumba inahitaji amani. Na ukimwacha pale kama miezi miwili mitatu, kila kitu kitakaa sawa. Kama kulikuwa kuna maugomvi, kwa kuna mavurugu, basi kutakuwa na amani sana. Lakini ikitokea kaja paka wa njano au wa orange, rangi ya orange kama huu mkeka hapa nyuma, hii ni rangi ya, sizungumzii njano kama hii inang'aa sana. Kuna hii ya wanyama, rangi ya orange. Rangi ya orange ni ishara ya furaha. Kutakuwa na furaha katika hiyo nyumba, kuna furaha inakuja. Kutakuwa na sherehe fulani, kitu cha kufurahia. Aidha inaweza kuwa ni ndoa inakuja, ama sherehe fulani inakuja, ama ubatizo, kitu chochote ambacho kitasababisha mpige vigeregere, muwe na furaha, mrekodi, mpige miziki katika hiyo nyumba, kuna ishara ya furaha inakuja. Unaona? Na lakini pia paka wa kijivu, paka pia wa rangi kama hii ni ishara ya mafanikio pia yanakuja. Yaani kitu chochote ambacho kitafanya ufurahi, hizo kupata kazi, sherehe, ndoa, kitu chochote ni ishara ya furaha. Na ikitokea akaja paka wa kijivu, kuna wale paka wa kijivu rangi ya majivu, mnaitaje grey. Unaona? Hiyo ni ishara ya amani pia. Nyumba hiyo ina amani, nyumba hiyo ina utulivu, nyumba hiyo. Na ndio maana unaona paka haishi kwenye nyumba yote yenye vurugu. Kwa mfano, kukiwa na mapigano sana, paka hawezi kuishi nyumba hiyo. Kukiwa na miziki, labda miziki makelele sana, paka hawezi kuishi nyumba hiyo. Kukiwa na kitu chochote ambacho kinahatarisha usalama, paka hawezi kuishi nyumba hiyo. Kwa hiyo maanake ni kwamba hiyo nyumba haina amani, haina ulinzi, haina furaha, haina upendo, haina mafanikio yoyote. Unaona? Kwa hiyo ukiona ishara hizo za paka kuja nyumbani kwako, jaribu kuangalia huyu paka ana rangi gani. Unaona?
Nimekufundisha paka mweusi analeta ulinzi mkubwa sana katika nyumba hiyo, hakutakuwa na kitu chochote chenye hatari kikasogelea nyumba hiyo. Hawa ni viumbe wameumbwa na Mwenyezi Mungu, kwa hiyo tuishi nao kwa upendo na amani. Naitwa Tabibu Lois. Kama wewe ni mgeni katika channel hii, karibu sana. Ninakupenda sana na ninaamini pia na wewe unanipenda, ndio maana tuko pamoja. Na ninatibu magonjwa sugu mbalimbali, mtazamaji wangu. Ninatibu magonjwa sugu, na ukiwa Tanzania utapokea dawa ndani ya siku 2, nje ya Tanzania utapokea dawa ndani ya siku 7, na tunatuma dawa kokote duniani. Tunatibu vidonda vya tumbo kwa muda wa wiki 2, utapona, utakula kila chakula. Kwa mtu ambaye una vidonda vya tumbo sugu, tumbo linajaa gesi, tumbo linawaka moto, kiungulia, kichefuchefu, tumia dozi yangu kwa wiki 2 tu, utapona. Tuna dawa pia kwa ajili ya asma, mafua sugu, kikohozi sugu, pneumonia, asma ni pumu, magonjwa ya njia za hewa, magonjwa ya mapafu, na unakutibu kwa wiki 3 unapona na kifua hakitabana. Unaweza ukawa unaumwa wewe ama unamfahamu mtu mwenye changamoto kama hizi. Nakusihi sana, angalia namba zangu ziko kwenye profile. Ukikliki picha yangu pale kwenye profile utaona namba zangu, iwe TikTok iwe YouTube. Na tunao dawa pia kwa ajili ya kwa mtu ambaye labda umechomwa na tetanus ama umeng'atwa na mbwa ama umeshambuliwa na wadudu wakali kama nyuki, nyoka, tumia dozi yangu kwa wiki 2 utapona kabisa. Tuna dawa kwa ajili ya kushusha sukari kwa mtu ambaye ana changamoto ya sukari. Sukari iko juu sana, imekusumbua sana. Kama hujaanza kabisa madawa yoyote yale na kutibu kwa 100% unapona. Kama ulishaanza na kunaishusha ndani ya siku 30, dozi ni siku 30, lakini ndani ya siku 10, wiki moja na nusu, itakuwa 4.5, itakuwa normal na haitakusumbua tena mtazamaji wangu. Kwa hiyo tatizo la kisukari sio shida kwetu. Katika magonjwa mabaya sana ambayo nimekutana nayo mimi, yani nilio wagonjwa ambao nimewahi kuwahudumia ni kisukari. Mtazamaji wangu, kisukari ni ugonjwa mbaya sana, hauwezi kula vizuri, inaharibu macho. Nimeshuhudia watu wakikatwa viungo. Nimewahi kushuhudia pia mgonjwa funza zinatoka kwenye kidonda akiwa hai kwa sababu ya ugonjwa wa kisukari. Kwa mtazamaji wangu, hebu weka utaratibu wa kupima afya yako angalau baada ya miezi 6 au mwaka, ujue. Pia weka utaratibu, usipende kula siku nzima, jitahidi kufunga angalau kwa masaa 6 kila siku. Yaani kwa mfano saa 1 mpaka saa 6 usile chochote, kuanzia saa 7 unaweza kunywa maji angalau lita 1.5. Lakini mchana unaruhusiwa kula. Na tuna dawa pia kwa ajili ya hernia, mshipa wa ngiri. Tuna dawa kwa ajili ya kansa ya kizazi, uvimbe wa kizazi, uvimbe wa matiti, matatizo yote ya kizazi kwa wanawake. Dozi ya wiki 4 unapona kabisa. Kikubwa kwa upande wa kansa, mgonjwa awe na uwezo wa kula chakula. Tuna dawa za bawasiri, hemorrhoids, vinyama vinavyoota kuzunguka njia ya haja kubwa, dawa za tezi dume kwa wanaume wazee, dawa za meno, masikio na pua. Meno natibu kwa wiki 1, masikio kama una changamoto ya masikio kwa mwezi mmoja na pua kwa mwezi mmoja. Tuna dawa kwa ajili ya nguvu za kiume, tuna dawa kwa ajili ya matatizo yote ya pressure, matatizo ya moyo, matatizo ya stroke, umeparalyze, matatizo mengi sana mtazamaji wangu. Tuna dawa kwa ajili ya kifafa, degedege na kichaa. Tuna dawa kwa ajili ya mvuto mkali wa pesa na mali, triple K, KKK. Tuna dawa pia kwa ajili ya limbwata, kwa ajili ya mpenzi mkorofi. Tuna dawa kwa ajili ya tonsils, matezi ya kooni pamoja na kansa ya koo. Tonsils na kutibu kwa siku 10, wiki moja na nusu. Kansa, mgonjwa awe na uwezo wa kula chakula. Kansa ya koo hii inatibu kwa wiki 4, unapona kabisa na matokeo utaanza kuyaona baada ya siku 10. Tuna dawa pia kwa ajili ya macho, macho kushindwa kuona mbali au karibu, au vinyama vinavyoota hapa mwanzo wa jicho kuelekea hapa kwenye jicho jeusi, au vingine vinaanzia huku. Tuna dawa kwa ajili ya magoti, mifupa na matatizo yote ya mifupa na magoti. Tuna dawa kwa ajili ya limbwata, kumtuliza mpenzi mkorofi. Tuna dawa pia kwa ambaye hupendi kuwa mnene, dawa inapunguza kilo 5 kila baada ya siku 10. Naitwa Tabibu Lois. Karibu sana mtazamaji wangu, sitaongelea magonjwa yote hapa. Ukiwa na swali lolote, nakusihi sana nitumie message. Nitumie message ama unipigie simu. Huwa sipendi kwenda zaidi ya dakika 10. Nakupenda sana, usahau like, share na kusubscribe. Bye.